Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri na kuyafumbua midomo yangu, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Oh, maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Nasikia maneno mazito haya mtumishi, eh? Mithali hii sura 8. Mazika labaraboroborobos paramandarabosontokorobalabaya ayayayayaya. Sura 8 unasema maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Ayayayayaya. Marijani ni yale madini inaitwa rubi, vitu vya thamani inaitwa rubi. Pazikilimandarabozira, kwamba hekima ni bora kuliko rubi, mtumishi, kuliko marijani. Mstari wa 12, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Shauri langu na maarifa yaliyo sahihi. Nasema shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Ayayayayaya. Sikia wasifu wa hekima mtumishi. Anasema shauri ni langu, maarifa yaliyo sahihi ni yangu, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hekima ni ufahamu. Hekima ana nguvu. Zigiribalabaraboze. Anasema kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wa hekima wafalme wanamiliki, na kwa msaada wa hekima mtumishi, wakuu wanagawa haki, au wanahukumu kwa haki. Sura 16, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hekima inawapenda wale wanaoipenda, na wale wanaoitafuta hekima wataiona. Mstari wa 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Ayayayaya, sikia hii, sikia hii mtumishi. Utajiri na heshima ziko kwangu. Ni hekima huyo anasema.